Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo, na kwa kweli tumeiona Simba ambayo ilikuwa imecheza klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo nimeiona hiyo Simba ambayo ilikuwa imepita. So kwa kweli leo tumefurahi sana, tumecheza mpira mwingi sana, yani mpira mzuri sana. Japokuwa hapa mwishoni wamekuja kutuharibia, wametuharibia furaha yetu, lakini kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu imecheza vizuri na iko vizuri sana. Kwa kikosi cha leo na kwa mfumo waliokuwa wamepanga kocha na the way alivyopanga wachezaji, hapo ndo mahali ambako tumewakamata na tumewakamata vizuri sana. Tumecheza vizuri kuanzia katikati, kuanzia nyuma, beki zetu leo zimejipanga vizuri. Katikati yuko pale Mkude leo karudi, kama ulivyoona Mkude na Fraga wamefanya kazi kubwa sana. Kule mbele Boko yuko vizuri, Miquissone kacheza vizuri. Yaani wachezaji wote wamecheza vizuri, hakuna mchezaji ambaye ameperform vibaya. Kwa kweli leo Simba iko vizuri. Yaani Simba hii ndio Simba ambayo tunaitaka sisi na ndio Simba ya kimataifa na ndio mabingwa wa nchi. Na mimi nachoamini sasa hivi namuona kocha anaanza kuwaelewa wachezaji wake. Anaanza kuwaelewa wachezaji mmoja baada ya mwingine, yupi anataka wacheze wapi na yupi afanye vipi na yupi anataka aingie wakati gani. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba huko tunapoendelea kwenda huko mbele, kocha huyu atakuwa kocha mzuri kwa sababu the way anavyopanga kikosi na kila siku tunavyozidi kwenda anazidi kuimprove. Kwa hiyo mimi naamini kwamba upangaji wa kikosi wa leo ulikuwa upangaji mzuri sana na wachezaji walikuwa na ari. Kwa na hivi tuna hamu sana ya kuja kukutana na watani zetu, na that's why wamecheza vizuri kwa sababu tulikuwa tunawachagiza na kuambia kwamba tuna hamu ya kukutana na Yanga tena ili tuweze kulipiza kisasi. Kwa hiyo mimi na imani yani kwa yani wote kwanza walikuwa na ari na walikuwa na nguvu na walikuwa na ile spirit ya kucheza mechi ya leo na ili wafanye vizuri zaidi na ili tuweze kukutana na mtani wetu kwenye nusu finali. Yani game ya nusu finali mimi nitamani tukutane na Yanga wale wale, yani wapange kikosi chao kiwe vile vile, kama wanaweza wamrudishe tu Morrison awepo, Shishimbi awepo, yani kile kikosi chao kirudi kama vile zamani, kwa sababu sasa hivi tunataka tuwaonyeshe walichokuwa wamekifanya siku ile na sisi sasa hivi tushawagundua. Kwa hiyo hiyo mechi inayofuata ya nusu finali itakuwa bonge ya mechi na tutawafunga magoli mengi tena, sio chini ya mawili. Baba, jana haikuchezwa game. Tulichokiona pale sio mpira ule. Yaani ile ilikuwa vituko. Refari kawabeba, amewabeba, yani jamaa wamebebwa sana. Kwa hiyo mi refa jana aliharibu mpira na mpira ulikuwa mbaya sana, na kwa kweli jana Yanga hawakustahili kushinda ile mechi. Kweli wana Simba wote tumeumia sana, na karibia kila mtu anauliza na nini, yani tumeumia sana. Kitendo kile alichofanyiwa sio kizuri na hatujui ameumia kiasi gani, na tunasubiria taarifa ya klabu watatuambia kwamba ameumia kwa kiasi gani. Kwa kweli tumeumia sana na ile sio fair play, na kwa kweli haipendezi, na kwa captain kabisa wa timu anafanya mchezo kama ule pale haipendezi kabisa. Leo Kennedy kacheza vizuri, wao wakacheza vizuri, Miquissone kacheza vizuri, Boko katupia goli kacheza vizuri, Chama kacheza vizuri. Yaani wachezaji wote leo wako vizuri. Kwa mimi leo Kennedy ka perform vizuri. Yeah.